Barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nimtaja Mheshimiwa Rashid Abdallah, ajiandae Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nichukue fursa hii kukupongeza wewe kunipatia nafasi wakati huu ili niweze kuchangia mchango huu. Lakini aidha nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza mawaziri wote wawili kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kufikia kutuwekea mpango huu mezani. Lakini pia niendelee kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kupeleka fedha kwenye miradi mingi hapa nchini. Lakini kadhalika nimpongeze Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutekeleza miradi mingi ikiwemo ya afya, kilimo, elimu, miundombinu ya maji na kadhalika. Lakini kipekee nimpongeze spika wetu Dr. Tulia Ackson kwa kuwa mwanamke wa kwanza Afrika kushika nafasi hii ya urais wa mabunge ya dunia, ambapo ni kielelezo kikubwa cha dunia kwamba spika wetu anatosha. Na hii ni dhahiri kwamba analiongoza bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana akaweza kwenda kushinda kwa kishindo kule Angola na kuliletea heshima taifa letu, lakini pia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na heshima pekee aliyojiwekea mwenyewe kwamba hii ni alama kubwa ambapo mpaka ataondoka duniani heshima hii itakuwa inaonekana na kila mtu. Nikianza na mchango wangu huo, na hasa hapo nilipokuwa kwa Dr. Tulia, katika mipango yetu, katika mpango ambao umepangwa kutekeleza, moja ni miundombinu ya ofisi ya Bunge. Kwanza tushukuru kwamba ofisi ya Bunge tayari imeshakamilisha kazi ya kukamilisha daftari la utathmini la wananchi ambao wanamiliki maeneo katika eneo la Bunge. Kazi hii imeshakamilika, lakini sasa hapa niombe tu kwamba serikali ikamilishe haraka uwekaji wa fedha kwenye huo mpango ili kazi hiyo ikamilike kwa wakati na tusije tukachelewa kumaliza ile miezi 6 bila kukamilisha, tukaja tukapata hasara nyingine ya kurudia kufanya tathmini nyingine. Na baada ya kukamilisha kazi hiyo ya tathmini, tunaona bunge letu ni bunge la viwango, ni bunge linaongozwa na rais wa mabunge ya dunia. Kuna haja kubwa sasa ya kutekeleza ujenzi wa hapo baadaye wa ofisi za bunge. Tunajua kwamba kwenye ofisi zetu za bunge hapa wafanyakazi ni wengi, lakini ofisi ni chache. Lakini kadhalika hatuna maeneo ya parking. Tunashuhudia wenyewe wabunge hapa tunaweka magari yetu katika maeneo mengine ambayo sio salama, na inafikia wakati wengine wabunge magari yao yanaibiwa vifaa kutokana na upungufu wa eneo kubwa la kufanya parking za magari yetu. Lakini kadhalika hatuna maeneo kwa maana ya sehemu ya kufanya shughuli zetu za kibunge. Tunapata matokeo mingi ikiwemo misiba. Hatuna eneo lile la kupaki magari katika eneo letu hili la bunge. Tunakutia hapa, siku nyingine tunapata hizi faradhi za kupata misiba, tunaaga miili hapa mbele ya mlango mkuu wa bunge. Lakini kama tungekuwa tuna nafasi kubwa tungeweza kufanya shughuli zetu vizuri, na hata hii shughuli ya leo ambao wabunge tumeridhia ya kumpongeza Dr. Tulia, basi ingefanyika katika eneo kubwa zuri ambalo lina hadhi ya bunge linaloongozwa na rais wa mabunge ya dunia. Nikija katika mchango wangu wa pili, eneo langu la pili ni sekta ndogo za fedha kwa maana ya microfinance.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili tunajua kwamba Benki Kuu ya Tanzania imetoa leseni 1307 na kusajili vikundi vya akiba na mikopo vya shilingi kwa idadi ya 42,257. Pamoja na uwepo wa sheria na sekta, pamoja na uwepo wa sheria katika sekta hii ya fedha, lakini kuna baadhi ya mapungufu mbalimbali na ambapo kuna sheria hizi zinahitaji kusimamiwa. Hizi taasisi za fedha za maeneo madogo madogo zina changamoto mbalimbali. Wananchi wetu tunajua hali zao zilivyo, wingi wanapendelea kukopa katika hizi taasisi, lakini taasisi hizi zina usumbufu mkubwa sana kwa hawa wakopaji wetu. Tunashuhudia wananchi wetu wakenda kunyang'anywa mpaka vitanda, kwa maana ndo ambavyo aliyeka dhamana, sababu tu ya kutolipa kwa wakati au kuchelewa kufanya malipo. Lakini jambo hili ni kwamba sheria hizi ambazo zimetungwa za hawa hizi taasisi za fedha zinahitaji serikali izisimamie ipasavyo ili wananchi wetu hawa waweze kupata hizo huduma katika hizo taasisi, lakini na kiwango kikubwa cha riba ambacho kinatozwa na taasisi hizi, kwa kweli serikali bado tuzishughulikie. Wanakwenda hadi kwenye asilimia 25, 24, ni kiwango kikubwa sana cha riba hii ambayo inatozwa. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna taasisi nyingine zinatoa mikopo leo na marejesho yanaanza leo leo. Hii kwa kweli ni kuwanyonya, ni kuwadhulumu hawa wananchi, kwa sababu huu bado si utaratibu. Wananchi wanakwenda kukopa kwa nia safi, lakini sheria hizi zinaenda kusumbua sana wananchi wetu. Lakini jambo jingine la tatu ambalo nataka kuliongelea ni swala zima la michezo. Tunajua taifa letu linasisitiza michezo kwa kiwango kikubwa, na tunaona namna taifa letu linavyopanda. Timu yetu ya taifa ya Tanzania inashiriki AFCON. Hiyo yote ni kuonesha kiwango kikubwa cha upandaji wa kiwango cha mpira Tanzania. Lakini tunaona katika listi ya 10 bora Afrika tunaikuta timu ya Dar es Salaam Young Africans inashika nafasi ya 3. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeona nafasi hii ya 3 haikupatikana tu hivi kirahisi. Juzi tumeshuhudia hapo mtani ya kila tano wakianza kugawana, kuvunja timu, kutengeneza utaratibu ambao wa kusimamisha wachezaji. Hili ni jambo kwa kweli haliridhishi, na hii ni historia tu inajirejea. Tunakumbuka kwamba kabla ya uhuru Simba hawa hawa walipokea kipigo cha bao 9-0, kuna 6-0. Hii yote ni kuonesha ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kukuza michezo nchini inaendelea kwa kasi. Taarifa. Mwenyekiti, Utaratibu.
Asante sana, muda wako umemalizika.
Nikushukuru sana, naunga mkono hoja.
Utaratibu.
Asante, muda umeisha.
Kuhusu utaratibu. Anaongea uongo yule, sema.
Waheshimiwa wabunge, wakati tunaendelea na mjadala wetu, kuna tangazo moja la wageni hapa ambao ni
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.